Kwenye management mpya inaitwa African Network Entertainment au ANE. Ipo situated hapa hapa Tanzania, lakini ina represent mziki global zaidi. Yeah.
Sababu ya kutoka kwa Vanessa ni
Sababu main ni kwamba nadhani muda tu ulikuwa umefika. Si unajua mipango tena. Lakini it was all in good faith, hamna bad blood yoyote, bado tunaongea, bado ni sister na amenisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo yeah.
na labda alikufikisha kuna mahali ulifika, yani ukaona kweli anakutendea haki.
I mean, of course kuna mahali nimefika pazuri sana kwa sababu kabla ya kufika kwenye label, ukiangalia hata quality ya mziki ilikuwa ni chini kidogo. Kwa hiyo quality ya mziki imeongezeka. Pia nimeweza kutour karibia Tanzania nzima. Nadhani mnakumbuka kwenye tours tofauti tofauti nimefanya. Nimetua Mwanza, Dodoma, Mtwara, Arusha, nimepata fursa ya kutua Nairobi pia. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana, na pia mziki umepigwa karibia Afrika nzima na huko nchi za watu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri na siwezi kukua nimefika hapa bila kupitia kile nilichopitia.
Okay.
Yeah.
Yaani Vanessa kuacha mziki ndio imekuwa sababu ya wewe kutoka kwenye lebo ama kuna issue nyingine hapo zilitokea katikati?
Hapana, hapana. Actually hazipo related sana hizo sababu. Unajua ni mipango tu, unaangalia vision ambayo unayo na jinsi gani mtaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa vision niliyokuwa nayo wakati tunajiunga ilikuwa imetoshana kabisa na kile tulichokuwa tunakifanya, lakini people grow in different direction kama sister mwenyewe alivyoonyesha, ameenda direction yake mwenyewe. Kwa hiyo yeah, nipo proud sana. Cha kwanza inaonyesha jinsi gani mziki wetu unakuwa kwa kasi kila siku, kwa sababu katika hii miaka ya karibuni tuzo zinakuwa nyingi sana, watu wanakuwa nominated, lakini pia wengine wanashinda kwa wingi sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mziki unakuwa, na hii kwangu mimi naangalia kama fursa, kwa sababu kama Diamond amekuwa nominated, lazima macho ya watu wengi watakuwa wanaangalia huku kuna nini ambacho ni cha tofauti, kwa nini huyu jamaa mziki wake upo hivi. Kwa hiyo ni fursa kwetu sote. Kama nilivyosema mipango. Actually unajua sio kwamba nilitoka afu hapo hapo nikaingia kwenye management mpya. Hapa kati nilikaa almost mwaka mzima ambao sikuwa na management yoyote. Kwa hiyo ni mipango, tumezungumza, tumejadiliana, tumeona kwamba visions zinaendana. Na kama mlivyoona Makombora sasa hivi anatoka kistaili ya tofauti kabisa, yani yeah, ni mauaji tu sasa hivi. Anko bwana, nilikuwa nazungumza na mtu kuhusu tofauti ya anko na mjomba. Wakasema kwamba mjomba ndio yule ambaye probably mpo wote ghetto, so unajua tena hana issue. Lakini uncle ni yule ambaye hata madogo akisikia, hata watu wakisikia wanakuwa excited kumuona, so unajua tena. Kwa hiyo ni representation ya kwamba mziki ambao unafanya ni wa kitofauti na ni kitu fresh, ni kitu kipya ambacho kinaleta excitement kubwa sana. Yeah.
Tunaona kuna wasanii wengi sana ambao wanatumia brand zao kutengeneza t-shirts, kutengeneza kofia mavazi kwa ujumla.
Ndio. Aha. Yeah.
Labda kwa nini wewe pia uliwaza kutumia njia hiyo kutengeneza t-shirts na kofia na kutangaza brand yako?
Moja ni njia nzuri sana ya kutangaza kama ulivyosema. Sasa hivi fashion ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu, hasa sisi vijana. Naona vijana wengi wa chuo wananyuka sana nguo nzuri na ni tangazo ambayo inatembea lenyewe. Lakini pia mimi ni mpenzi wa fashion. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini pia tatu ni biashara, kwa sababu kama msanii naamini sana kwenye kuwa na mikondo tofauti tofauti ya kuingiza hela, usitegemee njia moja tu. Yeah.
Wanasema ulipoachana, ulipotoka kwenye record label ya Vanessa ulikaa mwaka mzima.
Ndio.
Kuna ugumu, changamoto, challenges za kusukuma mziki wako peke yako ambazo uliziface zikakufanya da, mimi siwezi bila management.
Hapana, actually nilikuwa nasukuma mziki. Kwa mfano baada ya kutoka nilitoa EP inaitwa Uncle Guni ambayo ilitoka mwaka 2020. Kwa mtandao tu ilikuwa inafanya vizuri sana, niliweza kufanya media tour na bado sister alinisupport sana kusukuma hiyo nani hiyo EP ambayo ilitoka. Tulikuwa tunafanya almost views 1000 kila siku, na hiyo ni kwa Audiomack tu kwa miezi almost mitatu. Baada ya hapo sijahesabu bado kuna YouTube, bado kuna, unajua kuna mitandao mingi ambayo hii miziki iliwekwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama nilivyosema mwanzoni ni mipango tu, kwa sababu aliona ninachofanya na ninavyokimbiza mziki hata nikiwa mimi kama mimi, na management ikawa interested.
Lakini ulirudisha chochote kwa Vanessa, yani ile uwekezaji ambao alifanya kwako kuna namna yote, ama yeye kwa sababu alikuwa hana kinyongo na akatengeneza chochote akasema fresh?
Siwezi kuongelea sana masuala ya biashara, unajua hayo ni masuala nyeti kidogo, lakini mimi nadhani wote tulikipata tunachokitafuta kutoka kwenye uhusiano wetu ambao tulitengeneza. Hapana, kama nilivyosema, narudia hii mara kwa mara, lakini hii ni mipango tu. Kwa mfano kama nani nilivyokuwa chini ya Mdee Music, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa na benefit. Kama nilivyosema, mziki umefika mbali, nimeweza kutua, lakini kama mlikuwa mnafuatilia media na hizi ngoma zilizotoka hapa kabla, Pia nimefanya vizuri sana chini ya management mpya. Temptation ni wimbo ambao unatembea almost Afrika nzima, we are doing crazy views mtandaoni huko. Ngoma iliyotoka kabla hapo ambayo inaitwa Uncle, ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo inatambulisha concept ya album, pia imefanya vizuri sana sana mtandaoni kote, kwa sababu inapatikana kwenye streaming platform zote. Kwa hiyo kama nilivyosema ni mipango, lakini pia I think sio kwa mimi siangalii kama nilitoka huku nikapunguza kitu alafu nikaja huku kwa sasa hivi nipo chini. Hii ni journey, na journey yangu mimi naona kwamba inakuwa kwa sababu kila siku nakusanya mashabiki. Miziki iliyotoka miwili mitatu iliyopita nilikuwa siwezi kufanya hivi, siwezi kuwa na press conference hapa ambao wanasikiliza kitu ambacho mimi ninacho cha kutoa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba nipo nafasi nzuri sana sana sana. Of course nimefikiria, but mimi cha kwanza ni msanii before anything else. Nimeona watu wanaofanya drama na zinaishiaje, na kama kweli inawakuza kimziki au kiumaarufu au kweli wanakipata wanachokihitaji. Kwa mimi nikiangalia kwa mahesabu yangu, sidhani kwamba drama zitanifikisha pale ninapohitaji kufika. Kwa hiyo sidhani kwamba nitazitegemea. Kwa nasoma chuo kinaitwa Monash, South Africa. Nilikuwa nasoma mambo ya media na mass communication. Kwa hiyo nimehitimu 2019 nikarudi mtaani, na hii ndo mara ya kwanza kabisa kwenye career ambayo ninapata kufanya mziki full time bila kuwa na chuo, bila kuwa nchini full time. Kwa hiyo mabadiliko nadhani yanaonekana tayari. Seriousness imeongezeka, hasira au ari imeongezeka, na pia execution yake imekuwa nzuri zaidi.
Fanyia kazi elimu yako,
Of course ndo tupo kwenye tasnia hiyo hiyo ya media, kwa hiyo inaleta urahisi zaidi, inaleta uelewa zaidi wa jinsi ninavyomanuva mambo, kwa kuwa ndo vitu ambavyo nimesomea.
Tayari ushaanza kuapply kazi, tegemea tutakusikia kwenye media fulani siku moja.
Of course unajua kusoma media sio lazima uwe kwenye media house. Sio kwamba sipingi kwamba naweza ngapata kazi, hatujui huko mbeleni atakuwaje, lakini kuna mambo mengi sana ambayo anafanya, na ndio maana nasema hata sasa hivi nimeshaanza kuapply. Nimesha apply kwenye kazi zangu za kimziki. Mjini si unajua mjini mipango. Kwa hiyo pia nimeapply kwenye mambo ya mtaani huko ili kupiga hela za ziada. Mimi cha kwanza ambacho naweza kusema, mimi sipendi sana hiyo lugha ya kusema kwamba mziki wa nje na mziki wa hapa. Unajua mziki ni kitu universal sana, mziki ni lugha universal. Ndio maana hata hatujui alaji maana yake nini mpaka leo, lakini watu wote walikuwa wanakatika ule wimbo. Ushansoma. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kujaribu tu kutengeneza mziki bora ambao naweza nikatengeneza mimi, alafu kuupeleka, kudistribute vile ninavyo, yani kwa njia bora ambayo najua kudistribute na kusubiri makombora yajibu, kwa sababu mziki mzuri unaongea wenyewe.
Brian, unapata wasanii gani ambao wanakupa support kubwa sana kwenye muziki wako?
Man, mimi nina washikaji zangu wengi sana ambao ni wasanii. Napataga support kubwa sana kutoka kwa team yangu ya Mdee Music, kina Mimi Mars, kina Vanessa. Napata support kubwa sana kutoka kwa hip hop, wasanii wengi wa hip hop, kina Conboi, kina Salmin. Wengi ni washikaji zangu, kina Orbit, na sio tu kusupport kwenye media kupostiana, lakini pia kimawazo, tunabadilishana mawazo, tunasaidiana kwenye harakati hizi za mziki tofauti tofauti. Yeah, it's all love kwenye industry.
Unaweza ukatuacha na kionjo cha ngoma yako?
Of course, of course. Kuna kipande fulani hivi verse ya pili kinasema mimi napendaga mambo makubwa makubwa, sometime kucheki tu sio lazima tuoneshane huba, unajua kuitingisha ama tueletane uba, au aibu nikupe gambe tuelewane lugha. A real bad girl shake it even when she's sober, hata ukimpa soda tu you know the game is over. Na hiyo inatoka kwenye Shake It, so watch it on YouTube. Ukiandika Brian Simba featuring One Pablo Shake It unaipata sehemu zote.
Malizia na watu wanaipata wapi albamu yako na huduma zingine?
Album inategemea kutoka mwezi wa 8 tarehe 16. Until then masingo ni mengi sana. Kwa hiyo kufuatilia kinachoendelea mara kwa mara kwenye maisha ya Uncle ni follow kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok, kote ukiandika Brian Simba underscore unanipata. Nimewaita hapa kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Shake It. Shake It ni moja ya ngoma ambazo zinatoka kutoka kwenye album yangu ambayo inatarajia kutoka mwezi Agosti tarehe 16. Album inaitwa Uncle, na Shake It ni ngoma ambayo inamshirikisha Only One Pablo tena kama ile iliyopita ya Temptation. Na kwa nini nimeamua tena kumshirikisha Pablo? Kwa sababu nilikuwa naona kemia yake ni nzuri sana, tumefanya kitu unique sana mwanzoni, kwa hiyo tukaamua kwamba kwa nini tusirudie tena kuwanyosha tena kwenye nani. Pia video imefanyika na director Ngota ambaye pia ni director ambaye tumefanya wote Temptation.
Shake It ilikuwa ni moja ya experience nzuri sana za kufanya video kwa sababu ilikuwa ni style ya kitofauti sana kufanya video. Characters ni wengi, kama umeangalia scripts ni tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana. Tunatarajia kutoa magoma mengine mengi sana mpaka tarehe 16 August tutakuwa tumetoa singles nyingine angalau 4 na video zake. Pia kuna ma merchandise kibao kibao ambayo yametoka, kuna ma t-shirts, kuna makofia ambayo yanatangazwa kwenye social media zote za Uncle Guni na kampuni inayo represent ya ANE au African Network Entertainment.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.